Mfalme wa amani, mpeni heshima. Yerusalemu mjini anaingia na unyenyekeo na upole mkuu. Anapanda punda, mwana wa Mungu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Njoni Mahebroni, njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu Mwana wa Daudi, kweli Masia. Anakuja kwenu mwenye huruma. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati yule Yesu alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na ya Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili kati ya wale wanafunzi akisema, "Nendeni mpaka kijiji kile kilichowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye." Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, "Mbona mnamfungua mwanapunda?" Wakasema, "Bwana ana haja naye." Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia mteremko wa matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona, wakisema, "Ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu." Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa kati ya makutano wakamwambia, "Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako." Akajibu akasema, "Nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele." Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Haya, ndugu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani.
Watu wawili wawili.